Michongo TV.
Mzee Mengi ni mtu ambaye ameleta impact kubwa katika taifa la Tanzania. Unapozungumzia business, unapozungumzia kuhamasisha watu, unapozungumzia maendeleo, huwezi kumtoa Mzee Mengi katika maeneo hayo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Mzee Mengi ameinfluence sana taifa letu katika masuala ya habari. Alikuwa ni mtu wa kwanza, kwa mfano television hapa Tanzania zilikuwa bado hazijaanza, yeye alikuwa mtu wa kwanza. Amefanya mambo makubwa sana kusaidia watu wenye ulemavu ambavyo vilikuwa ni mchango mkubwa kwenye jamii. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa duniani, kitu cha kwanza ambacho mtu unaheshimiwa sio kukaa miaka mingi, ni mchango unaotoa katika jamii. Na Mzee Mengi ametoa mchango wa mawazo, mchango wa mali, mchango wa kuwepo katika maeneo mbalimbali, ameshirikiana na watu wengi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo anatuachia fundisho kwamba maisha yetu is not about what we get, it's what we give. Amekuwa na makampuni ambayo yamesaidia, lakini ametoa vile vile. Kwa hiyo ametangulia, ninaamini anaiacha dunia nzuri kuliko alivyoikuta.
Naitwa Halima Abdalla Bulembo, ni mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Kagera anayewakilisha vijana. Mzee Mengi alikuwa ni mtu muhimu sana katika taifa letu. Ukiachia mbali kwamba alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa aliyeweza kuinspire wafanyabiashara na vijana wengi kuwa kama yeye, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa kwa vijana. Alikuwa ana mambo mbalimbali anayofanya kuwezesha vijana, kama lile swala lake la wazo bora la biashara. Alikuwa anakutana pale vijana mbalimbali na mshindi alikuwa anaweza kumzawadia kitu chochote, ile yoyote ilikuwa ni kuonesha support vijana. Kwa hiyo mimi binafsi naomba kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kumpoteza mpendwa wao, na kubwa zaidi tunamwombea apumzike kwa amani.
Anaitwa Upendo Furaha Peneza, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita. Nachukua fursa hii kutoa pole kwa wananchi wote ambao wameguswa na msiba wa mzee wetu Mzee Mengi, lakini pia kwa wafanyakazi wa IPP, lakini zaidi kwa familia yake, watoto wake, mke wake na ndugu zake wote ambao karibu, pia na tunawapa pole kwa msiba huu mzito. Mimi nachoweza kusema kuhusu Mzee Mengi ni kwamba nakumbuka mwaka 2014 nikiwa nagombea nafasi ya wenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa ndani ya Chadema. Siku moja kwenye kipindi kile cha asubuhi, vipindi vile vya asubuhi, nilikuwa ninahojiwa katika kuongelea mambo mbalimbali ya nchi hii, na ikatokea kwamba na yeye mwenyewe alikuwa anaangalia siku hiyo asubuhi. Kwa hiyo baada ya kuangalia akaenda Twitter, aka tweet kuhusu mimi, akasema akaandika kwa Kiingereza kwamba watching Upendo Furaha Peneza, a young intelligent woman, she's my hero. Kwa maana namwangalia binti Upendo Peneza ni binti ambaye tuseme kwa maelezo yake kwamba ni binti ambaye anaelewa tuseme mambo anayoyachangia na Upendo ni shujaa wangu. Hayo ni maneno ambayo yeye aliweza kuyatamka. Na kiukweli maneno yake au ile tweet ambayo yeye aliandika ilinisaidia pia hata katika kampeni zangu, kwa sababu ilikuwa pia kama ni sehemu pia ya kuendelea kujiuza. Na baada ya hapo jioni nakumbuka nikiwa naendelea na ziara zangu za kuomba kura, alinipigia simu yeye mwenyewe akanipongeza kwa uamuzi wangu huo wa kugombea, lakini zaidi ya yote akanitia moyo na kunionyesha kwamba inawezekana mimi kufika kule ninakotaka hata katika nafasi za uongozi, na hatimaye mpaka leo hii nimeweza kuwa mbunge. Kwa hiyo amekuwa na mchango si tu kwa maana ya kutoa ajira mbalimbali ndani ya nchi hii, lakini pia amekuwa na mchango katika kuwatia vijana moyo kuweza kupambana kufika pale wanapotaka kufika. Kwa kama mimi alinitia moyo, aka tweet kuhusu mimi kwa kutambua uwezo wangu, lakini pia amekuwa akitambua uwezo wa watu wenye ulemavu kwa kufanya sherehe nao kwa miaka mingi, lakini pia kama ameanzisha pia tuzo maalum kwa ajili ya watu wa ulemavu ili kuwatambua na juhudi mbalimbali ambazo wanapitia. Lakini pia amekuwa pia akitambua jitihada mbalimbali hata za vijana kwa kuanzisha mashindano mbalimbali ambapo vijana wamekuwa wakishinda kutokana na ubunifu na mawazo ya kibiashara mbalimbali ambayo wanakuwa nayo. Kwa hiyo amekuwa ni kiongozi, amekuwa pia ni mtu ambaye ana nafasi kubwa katika jamii. Kwa hiyo kama taifa tumepoteza mtu ambaye alikuwa na uwezo pia wa kuwasaidia vijana hata kwa kuiga kutoka kwake, lakini pia hata kwa kushiriki kuwatia moyo, hata kwa kushiriki kwa kutambua uwezo wao, kwa maana ya kutoa katika tuzo mbalimbali.
Kwa hiyo namalizia tu kusema kwamba pole kwa familia na pole kwa Tanzania kwa nzima. Asante.
Wanasiasa jamani.
Mimi nimekupa.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapa pole familia ya baba yetu mpendwa Reginald Mengi, lakini wafanyakazi wote wa IPP Media na wadau wa habari na sekta zote nchini. Kwanza ninachoweza kusema, naona kama ndoto kilichotokea. Tunajua kifo kinatokea kwa kila binadamu, lakini mimi kama Esther, kusema za kweli wa Mungu, sikukitarajia kama kingetokea kwa mzee wetu. Na kinapotokea tunashikwa na bumbuazi kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika taifa letu. Mimi kama mwanahabari siwezi kusahau mchango wake wa kupigania haki za uhuru wa habari katika taifa letu. Ametoa mchango mkubwa sana sana. Lakini akiwa kama mmiliki wa vyombo vya habari, mchango wake ni mkubwa katika kuhakikisha anaielimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali ya haki zao za kiuchumi, ya jinsi viongozi kutimiza wajibu wao. Na hiyo kazi kwa kweli ameifanya katika kipindi chote cha uhai wake. Lakini Mheshimiwa Mengi ni tajiri ambaye alikuwa akijinyenyekeza kwa watu. Tumeona akisaidia watu mbalimbali. Leo hii unapomzungumzia Mheshimiwa Mengi, huwezi ukamtaja tu kwenye sekta ya habari peke yake, kwenye sekta ya elimu. Amewasaidia mabinti wengi kuhakikisha wanatimiza ndoto zao kwa mashindano mbalimbali ya kielimu ambayo amekuwa akianzisha. Lakini kwenye sekta ya uchumi wa nchi yetu ametoa mchango mkubwa sana, kitu ambacho naamini kama taifa letu limepoteza mtu ambaye anachangia kwenye pato la taifa. Lakini nimesikitika kwa kweli kwa msiba ambao umetupata kama taifa, kwa msiba ambao umetupata kama wanahabari, lakini kwa msiba kama ambao umewapata Watanzania na wananchi wanyonge ambao walikuwa wakitarajia msaada mkubwa sana kutoka kwa baba yetu Mheshimiwa Mengi. Mheshimiwa Mengi alikuwa tajiri, lakini alikuwa akiishi maisha ya kawaida. Alikuwa ni mtu ambaye anaenda kumfariji kila mtu ambaye anapata matatizo. Yamkini mmeona juzi tu ametoka katika msiba wa Ruge. Kumbe alikuwa anamsindikiza Ruge na yeye hakujua kama leo hii angeweza kumpata Ruge. Hayo ndio alikuwa maisha ya Mengi. Ni maisha ya kujitoa, ni maisha ya kusaidia watu, ni maisha ya kulia na watu pale wanapopatwa na matatizo. Tutamisi sana baba, lakini nichukue fursa hii kumpa pole Jacqueline, kuwapa pole familia yake, lakini hata wasanii. Amekuwa karibu na kila mtu Mheshimiwa Mengi. Leo hii hata wasanii wa Tanzania ukiwauliza mchango wao katika sanaa ya Tanzania, wataeleza. Kila sekta itamzungumzia Mheshimiwa Mengi. Lakini sisi tuliobaki duniani tunajifunza nini? Tunajifunza tuishi vizuri na watu kupitia kwake. Tunajifunza kile unachopata kitoe kwa watu, kwa sababu hujui siku wala saa. Pumzika kwa amani Baba Mengi, Mungu ailaze mahali pema peponi. Amin.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.